Mambo ya drugs. Tumeambiwa hapa mambo ya drugs na mambo ya ukahaba. Kuna viongozi aina mbili nataka kuwaelezea watusaidie hii kazi jameni. Hatuwezi fanya peke yetu kama wanasiasa. Wale wako kwa mambo ya usalama. Ukiona mtoto ananunua drugs, kuna mtu ana supply hiyo drugs. Kabla tuanze kukimbizana na mwenye anatumia, tuanze na mwenye ana supply hiyo dawa. Na si wengi. Na sio wengi, inaweza kuwa ni watu watano, watu 10 ya hii town. Badala ya kung'ang'ana na watu thousands ambaye wanatumia dawa, si tupambane na hawa 10 kwanza. Hiyo tap ikifungwa, hawa wa kutumia pia watakosa mahali ya kuenda. Kwa hivyo hiyo vita, security agencies, tafadhalini. Mnawajua watu mahali wanakaa. Mnajuana vizuri sana. Wacha tusidanganyane. Na wengine pia wanawaongelesha. Si tunajua. Wakisema finyeni macho hapo, wacha tuendelee na biashara. Kwa sababu mumepewa jukumu ya kufanya kutulinda. Mumepewa jukumu ya kunini? Kutulinda. Kulinda sisi pia inahusu kukomesha hii dawa ya kulevya. Kwa sababu hatuwezi acha watoto wetu wanaenda. Kwa hivyo kabla sisi viongozi tuanze hiyo vita, tusaidiane kukomesha uuzaji ya dawa ya kulevya na kufanya iumize watoto wetu. Tafadhali. Viongozi wengine wale pia lazima watusaidie kwa hii kazi ni viongozi wa dini. Viongozi wa dini jukumu lao kubwa ni kutuelekeza kwa njia ambayo inafaa. Ni vyema mtusaidie kwa kueneza dini na kuelezea watoto wetu ya kwamba ni makosa kutumia dawa ya kulevya. Na kuna wale pia mnaweza washika muwatoe kwa hiyo mambo kupitia dini, kwa sababu ukiangalia rehabilitation ya nchi hii yote, rehabilitation center yote imekuwa ikisukumwa na watu wa dini. Kwa hivyo wale viongozi wa Kristo, viongozi wa Islamu wa hii county, tafadhali tukuje pamoja tuone vile tutatoa wale wameumia na hii dawa kwa hiyo janga.